E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Sasa zile apartment zetu za Kunduchi Beach ile pale tumeshamwaga jamvi, tunasubiria kuweka tofali za kusimama. Hii tushaanza tofali za kusimama, bado nadhani bado final touch ndogo ndogo ili tuweze kufika level ya juu, lakini hii sasa tumemaliza rasmi. So hii ambayo tumeimaliza rasmi, nataka niingie ndani ni kuonyeshe mikato, japokuwa wengi ambao wanaonifuatilia wanaelewa mikato na nini ya humu ndani ipoje, lakini kutokana leo ndo tumemaliza moja, natakiwa niingie rasmi ni kuonyeshe mikato pamoja na madirisha yake yote na namna ambavyo tumeyaarrange na yalivyokuwa kama ambavyo tulivyopangilia kwenye mfumo mzima wa ramani. E bwana, hii ni nyumba ya vyumba, chumba kimoja ambayo ina sitting room, ina open kitchen, lakini pia ina toilet public. Sasa naingia hapa ni barazani ambapo kwenye hii nguzo unayoona juu kutakuwa kuna kizege kinamwagwa hapo, kwa maana kwamba unaweza ukaweka tanki na hata unaweza ukaweka na dishi. So ni unaweza ukafanya kwa matumizi mengi sana. Ni sehemu ambayo unaweza ukaweka dishi ama unaweza ukaweka tanki la maji. Kwa hiyo moja kwa moja tuingie sitting room. Hapa ni sitting room ambapo naingia kwa sasa hivi. Sitting room ni kubwa, nzuri, ya kibabe, ina madirisha mawili. Ni sitting room moja poa sana, madirisha makubwa yana hewa ya kutosha, na hili ndio eneo la sitting room lenyewe. Lakini hapa sitting room kuna milango miwili ambayo mlango mmoja ule ni mpana ambao ni open kitchen, yani jiko ambalo liko opposite na sitting room lakini liko wazi, hakutokuwa na mlango, na ndio maana umeona kuna space kubwa. Lakini ule mlango unaofuata pale ni mlango wa chumbani. Sasa tuelekee chumbani before ya kuelekea huku kwenye open kitchen yetu. Chumbani ni hapa, na kwenyewe nako kuna madirisha makubwa mawili, chumba cha kutosha kabisa, kina zaidi ya futi 10 kwa futi 10. So ni chumba fulani standard sana kwa maisha ya mtu ambaye atakayekuwa anahitaji nyumba labda kwa kuanzia maisha au labda kwa kusema ya biashara na nini ni stuff like that. So ni nyumba fulani ambayo imepoa sana. Tukiwa tunatoka hapa kwenye kichumba tunakuja moja kwa moja tena sitting room ili tuweze kuingia kwenye hii dining yetu, hii open kitchen yetu. Kwenye open kitchen hapa tukiingia moja kwa moja tunakutana na open kitchen kubwa sana ambayo ina dirisha moja, hilo hapo dirisha ambalo lina hewa ya kutosha, na huu ukuta mmoja ni ukuta kwa ajili ya kuweka shelfu za makabati ya jikoni. So moja kwa moja tunaingia kwenye choo chetu. Choo kipo opposite kabisa na ili jiko, lakini center ya chooni na jikoni kuna korido ambayo hii korido kazi yake ni unaweza ukafanya kama kistoo au unaweza ukafanya sehemu ambayo unaweza hapa ukaweka sinki lako kwa ajili ya maji ya kunawa, kupiga mswaki and stuff like that. Na tumefanya decoration kidogo ya kidirisha, kuna kidirisha chake ili hichi kieneo kiweze kuwa na mwanga, kwa sababu hapa chooni kutakuwa kuna mlango, so patakuwa na giza fulani. Kwa hiyo tukaamua tuweke kidirisha hiki ili kilete mwanga, ni kama kiluva, kidirisha fulani kirefu sana lakini chembamba kwa ajili ya kuleta show ya nyumba. Na huu ndo mlango wa chooni, na huku ni chooni, choo kikubwa kina nafasi ya kutosha na hatujalipunja dirisha lake na lenyewe. Hilo naliona lote ni dirisha, kuanzia ukuta mpaka ukuta lote ni dirisha, na tumeacha kozi tatu kwenda juu. Kwa hiyo yote unaona ni dirisha. Kwa hiyo chooni pia kutakuwa kuna hewa ya kutosha. Ni nyumba fulani ndogo lakini ina madirisha makubwa, ya madirisha makubwa alafu mengi. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka, hii nyumba ina madirisha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa imagine nyumba ya chumba na sitting room lakini ina madirisha 7. Umeona bwana, kwa hapa nikiwa natoka sitting room naingia zangu hapa na nawa mikono, nikiwa natoka zangu hapa no sitting room, nikiwa natoka zangu hapa chooni na kuja hapa kwenye sinki na nawa mikono yangu, nikitoka hapo naingia jikoni, toka jikoni naingia sitting room, nikitoka sitting room naingia zangu chumbani. Kwa ni ramani fulani ambayo poa sana. Tofali zake ni tofali 1200 mpaka kumaliza project ya kozi tatu za juu. Anahitaji ramani aje anicheki kwenye WhatsApp yangu ambayo namba zangu ni 0659877756. Hiyo ni mikato ya nje, mikato ya ndani. Sasa nao ngoja nikuonyeshe mikato ya nje na namna ambavyo ilivyodesigniwa. Hapa ndo utakapokuwa unaweka utofauti wangu mimi na mafundi wako ambao kila siku wanakubolongea nyumba yako. Huku ni nyuma, tunakuja nyuma ambako kuna mkato huu hapa. Huu mkato tafsiri yake ni kwamba itaonyesha kwenye hatua ya upauaji.
Kwa maana kwamba kwenye kupaua utaona hicho ki design kinavyokuwa na nini and stuff like that. So ni nyumba fulani imepoa sana, nzuri ndogo, lakini inaeleweka kwa watu ambao wanahitaji nyumba ya kuanzia maisha, kwa watu ambao wanahitaji nyumba ya biashara inawafaa sana. Hizi ziko tatu, sisi hapa tunazijenga tatu. Ya kwanza imeisha, ya pili ndio hapo tunaimalizia, ya tatu ile kule nadhani kesho tunaamsha nayo. Namba zangu za simu ni hizo hapo 0659877756. Naitwa Mr House Decoration. Kama bado hauja subscribe, fanya subscribe channel hii ili uweze kupata full updates zinazojiri kwenye masuala mbalimbali ya Sanuka na ujenzi.